Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumaa nyingine ya tarehe 4 ya mwezi wa kwanza mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, karibu tena katika dondoo za magazeti, na nitakaye kuletea au nitakaye kusomea magazeti kwa siku ya leo ni mimi Alfred Zakaria. Karibu na tuungane. Moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi ambapo habari kubwa ni msomi wa PhD ametaka kurudia kidato cha 4. Usikose kufuatilia kisa hiki cha huyu msomi katika gazeti yako la Mwananchi. Lakini habari nyingine ni wapinzani sasa wameanza na mswada mpya wa vyama vya siasa mahakamani. Ili kupata taarifa kamili, nakala yako nzuri ya Mwananchi imekudidafulia. Na habari nyingine kubwa katika gazeti la Mwananchi ni kuhusiana na wasafiri wa moshi ambao wanaenda baadhi ya mikoa ikiwemo Dar es Salaam wamejikuta wakilala stendi kwa kutokana na adha za usafiri. Basi ili kupata habari kamili, Mwananchi imekuletea kiundani kabisa, ikiwa ni habari hizi ulizozisikia kubwa na nyingine nyingi ambazo hujazisikia hapa. Na moja kwa moja tukirejea katika gazeti la Thecitizen, habari kubwa ni uuzaji wa bidhaa za Kitanzania kwa nchi za Afrika ya Kusini, zile nchi zilizopo katika ukanda wa Afrika Kusini SADC, umeongezeka. Sasa ili kufahamu umeongezeka kiasi gani na ni bidhaa zipi ambazo zinauza zaidi za Kitanzania zinauza zaidi katika nchi hizo, basi usikose nakala yako nzuri ya Thecitizen. Na habari nyingine ambayo ilipewa uzito ni ile ambayo inapatikana pia katika gazeti la Mwananchi, wa vyama vya upinzani ambavyo vimeungana na kupeleka shtaka mahakamani wakidai kupinga mswada wa sheria mpya ya vyama vya siasa. Na habari nyingine kubwa katika gazeti la Thecitizen ni kuhusiana na wamiliki wa mabasi ama magari ya kusafiria. Wao wamejikuta wakipandisha bei ya vyombo vyao vya usafiri baada ya msimu wa Krismasi na mwaka mpya kuisha. Basi ili kupata habari gani, habari hizo wamepandisha kwa kiasi gani, lakini ni mikoa ipi ambayo imeathirika zaidi, usikose nakala yako nzuri kabisa ya Thecitizen kwa habari hizo na nyingine nyingi ambazo hujazisikia, ikiwepo ni pamoja na kijarida cha The Beat ambacho kinaelezea masuala ya sanaa pamoja na wasanii. Usikose nakala yako nzuri. Na kwa kumalizia, kwa wale wenye kiu ama wapenzi wa burudani pamoja na michezo, Mwanaspoti bado haijakuacha nyuma mpenzi mtazamaji. Katika gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo, habari kubwa ni dili la Zahera wa Yanga, mpango kamili ama mpango mzima, Sterling ni huyu, ndio kichwa cha habari kinazungumza hivyo. Lakini ili kupata kiundani kuhusiana na sentensi hii ama headline hii, usikose nakala yako nzuri kabisa ya Mwanaspoti. Na ukipata nakala yako ya Mwanaspoti, kuna habari pia nzuri ambayo inaonyesha kufuru mpya ya Mo Dewji ndani ya Simba. Lakini pia ishu kamili jezi ya Mbappe iko hivi. Hiyo pia ni katika kimataifa, Mwanaspoti amejaribu kukuelezea ishu nzima ya ile jezi ya Mbappe. Basi ili kupata hayo na mengine mengi ambayo hujasikia hapa, usikose nakala yako nzuri ya Mwanaspoti. Mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, ulikuwa na mimi Alfred Zakaria ambaye nilikuletea dondoo ya magazeti yote matatu, Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Basi ili kupata habari hizo na nyingine ambazo hujazisikia, usiache kununua magazeti hayo, lakini pia usichoke kutembelea tovuti za magazeti hayo, Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti, lakini pia katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Pia ukisubscribe katika video hii utaendelea kupata matukio mbalimbali ambayo yanakuwa yanaendelea hapa nchini na nje ya nchi kwa habari kamili. Ulikuwa na mimi Alfred Zakaria, asubuhi njema.